Leo nataka kuongea na aka kamanzi. So, acha tudanganye tu kiasi. Acha Ruto, acha tu uta.
Unafikiri ni vita kidogo?
The thing is, I'm the daughter of the chief hustler. Mimi ni mtoto wa hustler.
So?
So I've seen him hustle and I've also hustled in my own ways.
It is not possible.
It's the truth.
What?
I've also hustled in my own ways.
Ah, hapana. Nimekataa hiyo.
Even though people think I'm lying or people think I'm doing it for clout or other things, in my heart of hearts, I know what I'm doing. I'm happy with it.
So what?
Just be frank. For how long have you done this business?
For 2 years.
Hey!
I've even been to Gikomba.
What made you not to find a friend that can help to do the business?
I was doing it myself. I did it myself. My roommate Sylvia was doing it. My roommate Nyokabi. We joined forces, tukaweka pesa pamoja, and we started selling the smoky kachumbari.
Ai. Lakini uone bado unatudanganya. Ni nini ilikufanya uachane na hii biashara?
Kuna time market pia hiyo kitu ilikuwa imeisha, watu wako wanaitaka sana.
And are you sure that you informed your dad that you are carrying out this business?
We had a good sit down with my dad where I shared with him my vision and what I'm doing, and he really supports me. He is encouraging me, and I always keep him updated about the things that I'm doing.
Ah, goja ngano tu hapo niulize Chief Asura. Chief Asura, nasikia ni wewe unalipia huyu Charline Ruto hii gharama yote.
Hapana, hiyo hapana, no.
Ama Chief Asura, allow me. Acha tu nipite na aka kamanzi.
My friend, ni kujipanga na nilikwambia.
Mapema ndo best, mapema ndo best, mapema mapema.
So na hiyo ni advice mzuri.
Mimi nitaweza kukaekea job, nitakafunza venye hasura wanang'ang'ana huku nje. So unaniaminia tu mimi ni ule msee, ule msee, ule msee wa form.
Na hiyo kazi wewe unajua mimi naelewa.
Kwenda! Toka kwenda huko.
Tutaongea baba.